Karibu tena mpenzi mtazamaji, tunapenda kukaribisha tena ili tuendelee kuangazia. Kumbuka tumo ndani ya Pepeta TV na kipindi bado ni Morning Blend. Leo tukiangazia hasa mwaka 2027 ambapo tungependa kupiga msasa kidogo ili tuweze kufikiria ni nini kinaweza kufanyika katika mwaka wa 2027. Ndani ya studio tuna mgeni ambaye tumemkaribisha, anawania wodi ya Igago inaitwa Idakho kutoka sehemu ya Kakamega, anajulikana kama Roy Likintu.
Idakho North.
Tukikukaribisha ndani ya studio. Karibu sana ndani ya studio.
Asante sana. Asante.
Unaweza kuwasalimia watazamaji wa Pepeta TV na kujieleza.
Kwa asubuhi ya leo, kwa majina naitwa Mheshimiwa Roy Mukunda Litiku, nikiwania kiti cha wakilishi wadi Idakho North Ward, maeneo ya Ikolomani, Kakamega County.
Karibu sana Roy ndani ya studio. Tunathamini sana kuwa na wewe ndani ya studio. Sasa jambo kuu ni kwamba wewe unawania kiti ya wakilishi wodi. Sasa sijui kama wengine tunakutana nao tunawauliza, je, unaelewa hasa inamaanisha nini uongozi kwako, inamaanisha nini hasa ukiwa kijana, kwa sababu wewe sasa ni kijana, uongozi kwako inamaanisha nini hasa?
Na uongozi kwangu, uongozi ni majukumu ambayo umepatiwa kama kiongozi. Inafaa ukipewa majukumu kama kiongozi, inafaa utekeleze yale mambo ambayo inafaa ufanyie watu wako ili watu waweze kufurahia, kwa sababu ukipatiwa majukumu kama kiongozi, haistahili uende kule kwa ofisi, naenda tu kutafuta jinsi ambavyo wewe unakula. Inafaa utafute jinsi ambavyo utasaidia hao wananchi wakuje kupata uongozi bora na waanze kuona kazi ambayo kazi ikitendeka katika ground.
Basi kwa mfano tunaweza kusema wewe unafikiria umejiandaa kivipi kuhusiana na kinyang'anyiro hiki, tukijua kwamba wewe unawania hasa uongozi mashinani. Uongozi hasa unaanza pale na wawakilishi wodi. Umejitayarisha namna gani kuhusiana na unapowania kiti ya uwakilishi wodi?
Kwa sasa hivi nimejitayarisha kwa ground, napanga watu wangu kwa ground, at least tutembeze jina na tufanye mambo kadhaa, tushikane mkono, tusukume hili gurudumu pamoja ili tutafute kura, tupate kuja kupata ushindi. Pia sasa hivi kuna registration ambayo inaendelea na tunajaribu kusukuma vijana ambao wanajiita Gen Z na wale ambao hawana ID pia wajisajili ili ikifika 2027 tuweze kupata huu ushindi.
Safi kabisa. Sasa katika yale matayarisho tumepata ripoti kwamba licha ya kwamba sasa tume ya uchaguzi imeweza kufungua sasa watu waweze kujiandikisha, lakini ripoti ambazo zinaendelea kupatikana ni kwamba hasa nyinyi vijana, wewe ukiwa mmoja wao, hamtaki kujiandikisha na bado mnataka mabadiliko, mnataka mabadiliko, lakini tena hamtaki kujiandikisha. Sasa wewe unahisi vipi? Ni nini kinachangia? Unafikiri nini kinachangia? Kumbuka leo tunazungumzia kuhusu mwaka 2027, jinsi unavyojitayarisha, na ikiwa vijana wenzako hawatajiandikisha pale katika wodi, itakuwa ngumu sana kuweza kupata kura za kutosha. Sasa wewe ukiwa kijana, unafikiri ni nini kinafanya vijana hawachangamki sana kujiandikisha licha ya kwamba wanataka mabadiliko?
Kwa sababu vijana wetu imefika wakati hawakuwa na hata kwenda kupiga kura imekuwa vigumu sana. Kijana anaona, unajua mama ama mzee ako na wakati ambao hata anaenda kwenda kusimama pale kwa line na apige kura, lakini vijana wanaona inachukua muda wangu kivipi kwenda kupanga line ili nipige kura. Lakini mimi ningewasia kwamba kama mnataka mabadiliko, mnataka kuchange, tumpate maisha bora, mpate maendeleo bora, Wacha tujitokeze sasa hivi, tuende tushike kura, ifika 2027 tupate viongozi ambao tunataka, sababu tusipofanya hivyo bado tutahangaika hadi milele. Lakini nawaomba ya kwamba twende tujitokeze, sio kupoteza muda. 2027 ndio maana tunataka mjiende mjiandikishe kama wapiga kura ili tupate viongozi ambao tunahitaji.
Safi. Vijana wamesukuma mabadiliko katika nchi mbalimbali, hasa katika bara la Afrika, na hapa Kenya hawajawachwa nyuma. Lakini katika sehemu ambazo tumeona ikiwemo Nepal na sehemu zingine wamesukuma mabadiliko, wameleta msisimuko mkubwa ambao umeleta mabadiliko, lakini ikifika sasa ni wakati sasa wa kuchukua uongozi, wao wanasema hatuko tayari, wanatoa majina ya watu wengine, na unapochunguza unakuta ni wazee. Hapa Kenya hawajua bado iko vile vile. Kwa mfano tukitazama wale ambao kwa saa hii wanaongoza sasa wako juu, utakuta si umri wa vijana. Kwa mfano, na ningeomba mwelekezi wetu aweze kutuonyesha baadhi ya viongozi ambao wanaongoza. Tukiangalia kuna kiongozi wa DCP, kuna kiongozi wa chama cha Wiper, kuna kiongozi mwingine Fred Matiang'i. Unaweza kutuonyesha hasa wale ambao wanaongoza pale na tulinganishe na wale ambao wanasukuma mabadiliko. Tumeweza kutazama, Roy, umeweza kujionea wale hasa wanaongoza juu, ukiwaangalia umri wao vipi? Ukiwaangalia
Umri wao umezidi kabisa, umri wao uko juu. Saa inabidi sisi kama vijana tuamke, tujue ya kwamba pia sisi tunahitaji uongozi. Nafaa tusimame pale pia sisi vijana tutoe kijana wetu ambaye anaweza simama kuwa kama rais. Hata ikienda pale kama kutakuwa na pale na nominations, tupate kama tunaweza tapata kijana mmoja anaweza toka naibu wa rais. So ndio maana tukipata huyo kijana anaweza kupata naibu wa rais, anaweza sukumana wapelekane mbio kabisa na huyu rais wetu.
Unafikiri ni nini kinazuia sasa vijana kufika pale juu? Kwa sababu kufikia saa hii hatujaona kijana yote. Sasa wale ambao tumetazama pale watatu, tumemuona Rigathi Gachagua, miaka imesonga. Tumemuona Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, miaka imesonga. Tumeona Fred Matiang'i, pia miaka imesonga. Na hata hasa vijana walikuwa wanataja sana wanataka Fred Matiang'i, na miaka yake imesonga. Sasa unafikiri ni changamoto gani vijana wako nayo?
Changamoto ambayo inafanya vijana wanarudi nyuma na kanyaga nyuma, wanataka wazee waende uongozini, kwa sababu unapata sisi kama vijana tumeweka sana tamaa ya pesa mbele. Ndio maana unaona kuna vijana, hata kuna kijana alikuwa ametokea pale awali, alikuwa anasema kabisa, anapiga mdomo kabisa, lakini pengine alienda akafinyiwa kitu na akatulia. So hii mambo ya pesa, kama unataka kusaidia wananchi, itabidi tuweke tamaa kando kidogo, ili tusaidie watu wetu.
Basi sasa hilo ndilo jambo ambalo linasumbua vijana wengi, kwa sababu wengi wanasema kwamba vijana wana nguvu, vijana wanajaribu sana, lakini wanajaa sana, hawana rasilimali.
Ndio.
Hawa watu wazee wanawashinda kwa sababu wana rasilimali tayari wametengeneza. Sasa vijana wanaweza kusaidiana aje ili waweze sasa kuinuka, kuinua mmoja wao aweze kushindana na hawa vigogo wa siasa? Unaweza kuwashauri namna gani? Wanaweza kusaidiana namna gani?
Vijana mimi ningewashauri ya kwamba tunaweza kuunda kikundi kimoja, tukuje pamoja ili tuungane, kama hata ni kufanya mchango wa pesa, tufanye mchango, tusukume vijana wetu ili tusaidiane, kwa sababu sasa hivi vijana hatuna pesa. Lakini hata ningewashauri ya kwamba hata watu wangu wa Idakho North Ward, ujue ya kwamba kijana wenyu hana pesa, lakini anaomba tu kwa moyo mkunjufu ili msimame na yeye, ili baadaye mkuje muone tofauti. Kwa sababu tukifuata hizi pesa hazitatusaidia. Kwa sababu ni gani? Unapatiwa shilingi 100 ama shilingi 200 ambayo hata haiwezi hata kimu hata familia yako kwa siku. Niko 100% sure kwa familia yako natumia karibu shilingi 700 kwa siku. So hata ukipatiwa shilingi 100 200 haiwezi kusaidia. So mimi ningewashauri ya kwamba tusiangalie pesa.
ili tuangalie huyu kijana kuna maono gani, akienda pale atatusaidia, kwa sababu hao watu wanatumia hizi pesa wanazitumia zote. Ikifika hiyo wakati wanaenda kwa ofisi, wanapiga hesabu ya pesa ambazo wametumia, wanaenda kule na wana before hata waanze kufanya maendeleo, hizo pesa wanakuwa wanataka warudishe hizo pesa na profit juu. So kitambo waanze kufanya maendeleo, miaka na inasonga. So mimi ningewashauri ya kwamba mwaka wa 2027 tusiangalie pesa ama wala nini. Wale ambao wanakuja na pesa, nyinyi pesa kuleni, lakini sisi ambao hatuna hata kitu, naomba tu msimame na sisi na mtuangalie.
Basi tatizo imekuwa ni kuaminika. Hivi karibuni kuna kijana alichangisha pesa na alichangiwa pesa mingi na watu, lakini baada ya muda akastaafu kutoka kwa siasa. Sasa vijana wanaweza kuaminika namna gani? Hata sasa watu kama watajitolea kuweza kuwasaidia. Alichangiwa pesa, aliomba msaada na akachangiwa pesa, lakini akapotea baadaye.
Hao ambao wanachangiwa pesa na wanapotea baadaye hawajui kwa sababu gani ambayo wanaingia kwa siasa. Wale wameingia tu ili kubenefit, waunde maisha yao na wanapotea. Lakini sisi kama viongozi ambao tunahitaji, tunajua ugumu na tunajua watu wetu wanasumbukana, ni lazima tuende pale na tujue ya kwamba tunataka kusaidia wananchi, sababu huwezi changiwa pesa baadaye na upotee. So mimi nikawashauri ya kwamba ukipata hata mfadhili ambaye anataka kukusaidia, wewe jitume na ujue ya kwamba kila unataka nini usaidie watu wako.
Safi safi safi. Kumbuka tumo ndani ya Pepeta TV, kipindi ni Morning Blend. Tunapoendelea kuzungumza naye mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wodi, hasa tukianzia mashinani na hasa tukipiga msasa mwaka wa 2027. Roy Likindu yuko ndani ya studio tukiendelea kuangazia. Hivi karibuni tumeona miungano, tumeona watu fulani wakitaja, wakitoa uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Sijui Roy, wewe ukiangalia vizuri, ukiangalia mwaka 2027 kwa saa hii, nini unatazamia kuhusu miungano ya kisiasa ambayo inaendelea kwa leo? Kwa mfano, siasa za Kenya zimejengwa juu ya msingi wa kikabila. Kwa sasa unaweza kufikiri kwamba Kenya tumeshinda ushawishi wa misingi ya kikabila wakati miungano ya kisiasa inafanya, ukitazama vile ilivyo sasa?
Sasa hivi bado naona kuna siasa ya kikabila bado, lakini inafaa tuungane pamoja, hii siasa ya kikabila tumalize, sababu ukiwa kiongozi nafaa unasimama unaongea kama country yote, usiweke pamoja unasema kabila yako, ama wewe ni Mkikuyu unasema Kikuyu, ukisema Mkamba unasema Mkamba, unasimama unasema kiujumla, ili tuungane, tusaidiane, tukomboe nchi yetu.
Basi ukiangalia kuna muungano wote ambao unaweza sema huu muungano haujengwi juu ya misingi ya kikabila? Unaweza kusema mmoja tu ambao umeona kwa sasa hauegemei katika misingi ya kikabila kwa sasa? Unaweza kusema kwamba kuna dalili yoyote kwamba tumeanza kushinda?
Sasa hivi bado sijaona bado, sababu hata ukiona DCP bado wakiongea wanaongea ki sehemu moja. Inafaa wakuje waongee sehemu yote. Tukiongea tunaongea kwa njia moja, tulete watu wetu pamoja. Labda nikiangalia unaona anatembea pia yeye ndio ile pale anasukuma mambo ya Waluhya kule. So mimi nikawashauri ya kwamba hawa viongozi kama wanataka tukue kimoja, ni wakuje pamoja wote na wajue na wasikilizane, waweke akili pamoja, ili hata kama wanataka kushinda serikali itabidi wakuje pamoja wote, wachague kiongozi mmoja ili ndio tufanikiwe. Lakini wasipofanya hivyo bado tutahangaika.
So kuna ubaya wowote kwa kiongozi wowote kuunganisha watu wake kwake nyumbani kwanza kabla hajaenda katika taifa nzima? Kuna ubaya wowote kwa kufanya hivyo?
Hakuna ubaya wowote, lazima uanze kuunganisha watu wa nyumbani kwanza ndio ukuje nje.
Sasa tatizo linaingilia wapi? Sasa inakuwa sasa imekuwa sasa ni ukabila. Tatizo inaingilia wapi?
Tatizo ni watu wanaona tatizo ni kwa sababu ukienda pale Yaani umeweka jina tu kwa mdomo, Wakikuyu, Waluhya, hilo ndo kitu ambacho kinaleta tatizo. So kwa mfano sasa ukitaka kutaja kitu, sema tu sema nchi yote, usiseme mi Mkamba ama Mluhya nini na nini, hapana. Taja tu sehemu zote ili watu wajue unaongelea nini.
Safi safi. Basi kufikia sasa tumeona miungano ikiendelea kufanywa kwa sasa. Sasa ukipiga msasa kwa sasa, unafikiri kwamba kuna yeyote ambaye amejitokeza ambaye ana nguvu anaweza kupambana na rais wa sasa ambaye anaweza kuleta joto ambayo inaweza ni msisimuko ambao unaweza fanya watu sasa waseme okay, ni kweli watu wamekasirika Kenya mzima, tukisikiza watu wamekasirika, lakini je, hii hasira inatosha peke yake kupambana na serikali ya sasa? Ni nini hasa umeona? Kuna yeyote ambaye amejitokeza unaona kwamba huyu anaweza kupambana na system ya sasa?
Hata kwa sababu saa hata nimeona jana Riggy G akisema anatafuta Uhuru Kenyatta ili waongee waweze kuungana pamoja, kwa sababu mimi ni Riggy G ni mtu ambaye nimeona anaweza pambana na huyu jamaa, lakini saa itabidi waungane wote pamoja ili wachague kiongozi mmoja, kama ni Matiang'i, Kalonzo ama yoyote ambaye atapatiwa flag bearer tumsupport ili tuweze kupambana na rais wetu. So mimi ningesema ya kwamba hata siasa hii, siasa ya matusi ni mbaya. Siasa ya matusi sio siasa mzuri. Nafaa sisi kama vijana, mimi hata ningeshauri vijana wenzangu, ukienda pale hata ku address watu pale, wewe patiana manifesto yako, achana na kutusi, matusi. Matusi sio suluhisho. Wewe angalia jinsi ambavyo utasaidia watu wako, waambie watu wako utawasaidia nini. Lakini matusi mimi nimekataa. Hata mimi kwa ukienda nimeenda kusimama pale, siwezi tusi hata my opponent. Kama opponent anafanya kazi mbaya, yeye ambiwe tu ukweli, unafanya hivi na hivi, haifurahishi. Na ningewasihi tena watu wenzangu, watu wangu wa Idakho North Ward, ne wanasiasa wanatuhonga sana. Mtu anakupatia shilingi 1,000 ili utangaze jina lake, anafanya maendeleo, ili hali sisi wenyewe tunasumbukana. Na hicho sio kitu mzuri sana. Mimi nakemea hicho kitendo. Mwanasiasa kama afanye kitu mzuri, yeye apatiane muda wake aende. Na mimi ningesema MCA wangu Idakho North Ward, imefika wakati yeye kusema ya kwamba amestaafu katika siasa za Idakho North Ward kwa sababu hata sio yeye peke yake, na wanasiasa wengine wa Ikolomani wame lead watu kwa miaka karibu 20. Kama wamefanya kazi mbaya watu wanajua, kama wamefanya kazi mzuri watu wanajua. Hata sasa hivi nimeona ranking ya Idakho North Ward, we are the third last kwa maendeleo. So hata mimi nimeona njia ni mbaya, kila kitu ni mbaya. Sasa imefika wakati hawa viongozi wetu ambao wametuongoza kwa miaka 20 watueleze ya kwamba wamestaafu kwa siasa za Ikolomani na Idakho North Ward na jumla Kakamega County, wasonge katika vyeo vingine. Kama sio hivyo, wapumzike, warudi chini, wapumzike wao, watulie hadi 2032 kama wanaweza songa kwa vyeo vingine. Ni sawa.
Safi kabisa. Sasa ukiangalia kufikia saa hii jinsi tumeendelea, tunaweza kusema kwamba hasa Rais William Ruto amefikia malengo yake kuhusiana na ahadi ambazo alitoa kwa wananchi ukiangalia.
Sasa hivi kwanza mimi hatuwezi danganyana kwa sababu ukiona hata njia wanasema wanatengeneza njia, zile njia ambazo zipo ni za Rais Uhuru Kenyatta ambazo ameunda. Hata pale Kilimani tu pale kwa matajiri pale, mimi nakuanga pale, njia ni mbovu, hata mvua ikinyesha utapata watu wengi sana wanadidimia hapo ndani, gari zinaanguka na kuna mashimo shimo pale, unapata hata watu wengine wameanguka ndani, hata kutoka ni shida, inabidi wanasaidiwa, maji inawafikia hapa. So itabidi Rais wetu William Ruto Wafanye kazi kwa jitihada, kwa sababu tunaona hata wanasafiri wanaenda nje sana. Hizi pesa ambazo wanatumia wakisafiri safiri kila wakati, hizo ndo pesa ambazo wanaweza weka mahali wasaidie watu, kwa sababu wanaenda kule nje, wakirudi hatuoni kitu chochote ambacho kinaendelea.
Basi wanataja kwamba wangefanya kazi, lakini upinzani, hasa wale walio katika upinzani, wamefanya iwe vigumu sana kwa serikali kufanya kazi. Kabla hujatoa maoni yako kuhusiana na sehemu hiyo, tungependa kuchukua pumziko la dakika moja tu, alafu tutarejea kuendelea kuzungumzia mada hii kuhusiana na mwaka 2027. Kwa watazamaji wa Pepeta TV tunakukaribisha kila Jumatatu hadi Ijumaa katika kipindi The Morning Blend ndani ya Pepeta TV. Kutana naye JW ama James Wetaka katika kipindi Morning Blend. Kwa watazamaji wa Pepeta TV tunakukaribisha. Karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka kipindi ni The Morning Blend na tukumo ndani ya Pepeta TV. Kumbuka tunazungumzia piga msasa hasa mwaka 2027, na hasa sasa tunaangazia, je, upinzani umevuruga utendaji wa serikali? Roy, unasemaje? Serikali wengi wanasema kwamba tungefanya kazi vizuri, lakini maandamano, kuvuruga. Unasemaje? Je, upinzani umefanya iwe vigumu sana, hasa vijana wanaandamana kila mahali?
Hiyo ni excuse ambao wanatupatia kwa sababu upinzani haiwezi fanya serikali ikose kufanya maendeleo, sababu mkifanya kazi hamtaona hata hiyo maandamano ikifanyika pale Nepal. Umeona hadi prime minister wao amefurushwa, wamechoma magari, wamefanya kila kitu, lakini hapa Kenya so ni sisi hamwezi sema upinzani imefanya serikali ikose kufanya maendeleo.
Kwa mfano, baada tu ya uchaguzi kutangazwa, baada ya mwezi mmoja tu, upinzani ukiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga waliingia katika maandamano kwa muda fulani. Alafu baada ya hapo, wakati serikali inatulia, vijana wa Gen Z wakajibwaga katika uwanja, wakaingia hata kuvamia majengo ya bunge na mahakama, wakivuruga pia. Unaonaje? Inakaa ni kama kuna ukweli ama vipi?
Hapa hakuna ukweli hata kidogo.
Nasema kwamba hii inavuruga.
Huwezi sema inavuruga sababu viongozi wa Kenya mkifanya kile ambacho wananchi wanahitaji itakuwa sawa, sababu nyinyi sasa hivi mnasema mnasikiliza ground. Mnasema mnasikiliza ground sasa hivi, ili hali mkipatiwa zile sasa hivi hata mnaweza fungua vioo za magari zenyu msikilize ground, lakini ikifika kule mmeshapatiwa uongozi, mmeenda kwa ofisi, hata kusikiliza ground hamwezi sikiliza ground. Mnaketi kule, sasa kazi zenyu ni kutembea tu, mkienda majuu, mkifanya kazi gani, hamwezi sikiliza ground. Hata wananchi ambao waliwachagua sasa ndio bosses wenyu, nafaa muwasikilize, sababu hamwezi wasikiliza hata kidogo, muende pale ground. Hata jinsi ambavyo mnaitisha mikutano sasa hivi, mkienda kule kwa ofisi ndio jinsi ambavyo inafaa muitishe mikutano, muitishe mikutano hata kwa mwaka mkiwa mnaitisha mikutano mara tatu, mwaulize ya kwamba ni nini ambacho hatujafanya mnahitaji mfanyiwe. Mkifanya hivyo hamtaona hata kitu chochote ambacho kikitokea kibaya.
Safi kabisa. Anaitwa Roy Likindu. Nafikiri natamka jina lako vizuri.
Litiku.
Litiku. Roy Litiku, ambaye anawania kiti ya wakilishi wodi ya Idakho Ward, inapatikana katika kaunti ya Kakamega. Basi tunapoendelea kumalizia, ningependa nikupatie dakika 2 tu uweze kutoa maoni yako ama mawazo yako ya mwisho kuhusiana na Na masuala ya leo tunapoendelea kuhitimisha programu yetu.
Mimi ningesema ya kwamba watu ambao wananisikiliza, ningependa kuambia ya kwamba mjue kwamba wanasiasa ambao wamejitokeza, sisi kama kwanza sisi wachanga, sisi watoto wachanga, sisi tumesimama hivi hiki kiti kwa sababu tumeona mambo ambayo yanaendelea sio mazuri. Ndio maana tunataka tumsimame na sisi ili tukienda kule tuwasaidie hata nyinyi wazazi wetu na vijana wetu. Hatuwezi keti tu hapa tunaendelea kuona wazazi wetu wakisumbukana, wazazi wakilia, watoto wetu wakilia, watoto wenzetu wakilia, na pia our siblings wakiendelea kulia. So ndio maana sisi tumesimama, na mimi kama Roy Mkonde Lituku nimesimama kidete na sitarudi nyuma na sitatishwa na mtu yoyote, na ndio maana nataka niwasaidie ili muone manufaa yangu.
Asante sana, asante sana Roy kwa kuweza kujiunga nasi siku ya leo. Basi tunapoendelea kuhitimiza programu yetu, tutaweza kurejea kuangalia wazo la siku, jambo ambalo tulikuwa tunaangazia siku ya leo kitafakari. Inasema kwamba the best revenge is not to be like your enemy. Kumbuka kwamba si kila mtu anaweza kuwa rafiki yako, si kila mtu anaweza kuwa rafiki. Hata ukijaribu namna gani, utakuwa na maadui kadhaa ambao wako wanakuandama na wanaweza kutumia mbinu mbalimbali, zingine ni mbinu mbaya kabisa. Je, utalipiza kisasi kwa kufanya kama jinsi wanavyofanya? Basi ukifanya na kuwatendea jinsi wanavyokutendea, inamaanisha utakuwa kama wao. Hakuna tofauti. Lazima kuwe tofauti kati yako na maadui yako. Kwa hivyo wazo la siku ni kwamba usiwe kama maadui wako, tuone tofauti, na hiyo itakupa amani ya akili. Kumbuka, ndani ya studio leo tulikuwa tunazungumzia tukiangazia kwa kifupi tu mwaka 2027. Kumbuka umo ndani ya Pepeta TV, kipindi ni Morning Blend. Ni mimi wako JW ama James Wetaka, nikikutakia ama tukikutakia